Of course ni good news, good time, good Monday ya kuweza kupeana habari mbalimbali za kiburudani ambazo zimezidi kuendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. So moja ya taarifa ambayo iko very excited, Watanzania wengi wanatamani kuisikia kwa ukubwa zaidi ni kuhusiana na bibi anaitwa Abigail Chams bana. As you know kwamba amechaguliwa kuwania tuzo za BET International na anakuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kwa upande wa wanawake kuwania katika tuzo hizo hapo. So hii hapa ni kubwa zaidi kwa upande wake Abby Chams, lakini pia ni kubwa zaidi kwa game ya Bongo Flava. Hii inaonyesha kwamba game ya Bongo Flava na muziki wetu unakuwa. Eh bwana, unaifahamu Me Too ya kwake Abby Chams ikiwa na Harmonize, ya ulikuwa una enjoy. So of course hakikisha kwamba unaenda kumpigia kula Abby Chams kuweza kuibuka na ushindi katika mchakato huu wa kupiga kura, na of course unazidi kuendelea. Wecha kufanya sasa, hebu sogea pale kwenye ile bana page ya BET International, utakutana na picha ya kwake Abigail Chams. So cha kufanya wewe nenda ka like tu, alafu utakuwa umetoa support yako na utakuwa umechangia mchango wako kuhakikisha kwamba tuzo inarejea nyumbani Tanzania, tuzo inarejea Bongo. Asiishie tu kuwa the first nominated, lakini pia awe mtu wa kwanza kuileta bana Tanzania. Jukumu hilo lipo mikononi mwangu, lipo mikononi mwako na lipo mikononi mwa yule ambaye amekuwa ni Mtanzania ambaye anapenda muziki au sobane. So mshtue rafiki yako, mshtue dada yako, mshtue pia kaka yako, mshtue hata denge, mwambie oya denge, tuna jukumu moja tu kisha kwamba BET inakuja Bongo na nani ya kuileta ni Abigail Chams kutoka nyumbani Tanzania. E bana, keep enjoying. Mimi naitwa Chris J msanoaji na hapa ni Chris Media 24 kwa taarifa zote za kiburudani. Uhakikishe unapita na sisi hapa, alafu utakuwa umetisha kinoma noma.